Okay, mimi ni ODM damu. So jina ni hiyo. Unataka jina lingine? Ama unataka AKA baba? Sawa. Okay, ODM haijaisha. Kitu ya kwanza hata mwenyewe mlisikia Ruto akisema aje. Ata make sure ODM iko Ruto ni wa ODM.
In the government and
Huko sasa alisema yeye ni 127 ODM inasimamisha mtu. Unajua hao watu wa one term hawajakuambia ni nani anasimama. Ukiwauliza wanakuambia tu one term. Nani anatoa Ruto?
Hawana
Mwelekeo. Nani anatoa Ruto? Alianzisha ODM. So ODM alikuwa ODM.
Alianzisha.
Unajua hivyo?
Ongelesha watu, ongelesha watu.
Wao wananiuliza, si nakujibu. 2027 tunasimamisha mtu kama ODM.
Mtu mgani?
Tunasimamisha Ruto.
Ruto na
Ruto anasimama ODM. Ati mmechanganyikiwa? Watu nyinyi, nani anasimama?
Kalonzo Musyoka.
Kalonzo mwalimu nani amesema?
Ni mimi.
Wewe ndio umesema. Mimi nimesema Ruto anasimama 2027 na ODM. Na ODM. 2027 ODM iko kwa debe kwa president. Tunasimamisha Ruto kama candidate wetu. So two term iko hapo. Kuna kitu kingine?
Kwa majina naitwa Patrick. Nataka kuongea kusema hivi. ODM ni chama ilikuwa imetambulika Kenya mzima. Na hatutaki chama ya ODM ikuje kupotea. Wale viongozi wamejiunga na serikali wajue ODM ni chama ilikuwa imeheshimika na kila mtu, na tunaomba wakuje na sober mind waweze kuileta pamoja, iweze kuwa na umaarufu vile ilikuwa mbeleni. Tumeona mgawanyiko jana wakati ulikuwa unamsindikisha baba, lakini hiyo mgawanyiko tunaomba wakuje kwa meza moja, wakuje na mpangilio mmoja ule unaweza leta chama pamoja. Naona ile jambo lingine naweza sema ni hivi, 2027 kuna mambo mengi sana tulikuwa tunatarajia huyu president tuko naye hapa afanye, lakini so far maneno yale anaongea mengi ni matendo, ni maneno anaongea, lakini kwa ground hatujaona matendo. Unaona, saa hii kwa leo Kitui ameahidi miradi ya karibu 800 million billion 800 billion, sijui kama hizo pesa ako nazo saa hii tunaongea. Unaona, tukiangalia sekta ya health imeharibika kabisa. Wamama wanakufa kwa sababu ya kukosa nini? Hii mambo ya SHA inaleta shida. Mambo ya education, tuliona gazeti ikisema over 133 students wamedrop school. Corruption, tuliona mashule ambayo yana registered upande wa serikali lakini haiko kwa nini, kwa ile register ya mashule. Hiyo ni corruption, hiyo ni channel ambayo pesa za mwananchi zinaendelea kupotea. Kwa hivyo mimi kila naweza ambia President Ruto, jaribu kujikakamua, ile maneno yote ulikuwa unaongea kwa matendo, ujaribu ground tuone matendo. Otherwise, if you fail to do that, you will be in a hot soup, my friend.
Kusema ODM imekufa, bado hawajaongea, hawajapanga vile itaendelea, but
Wewe usiangalie, wewe ongea.
situlie. Hao wakisikizana juu, tukiangalia mzuri, naona gavana wa Mombasa ako hapo, Joe ako hapo, hiyo ni side moja. Tukikuja Western wako na wengine. Haya, tukikuja huko Kisii wako na Simba Arati. Tu wakikuja huko Olendama ndio kusema huko. Haya, wakikuja Nairobi bado tuko na viongozi hapo. Sasa haifai ati mtu akikufa, Raila akikufa sasa itaisha. Ita depend vile watasikizana. But wakianza, walisema wataanza kutembea kuongea, lakini mimi niko sure kusema ati imeisha, hatujaangalia.
Hiyo ni ndoto.
Nilisikia mwingine akisema ati DCP imeshika sijui huko ati Masaini. Hiyo ni uongo juu hatuja hata huko hatuja ako na candidate gani hapo?
DCP iko mpaka Kasipul bwana.
Si utulie, mimi nikiongea tulia. Haya, kusema mambo ya baba mimi sitaongea mimi na sitaki niongee mingi, lakini nimesikia Gachagua, watu wakisema Gachagua alikuwa anasema ati amemalizwa. Vile anaongea juu ya mzee ni kama anacheka kindani juu ujaenda.
Hakuna.
Mimi naweza sema mambo ya Raila, hata alikosana na Matiang'i, lakini siku yenye Walipeleka watu wa DCI kuvunja mlango ya Matiang'i. Raila ndio mtu wa kwanza mwenye alienda na Duncan Omari huko. Sasa kusema mambo ya Raila ati ameuliwa sijui nini, ukiongea kwa mtandao, hiyo ni kuserekea juu kuenda hukuenda. Kuongea mambo ya 2027, kitu yenye naweza sema ni moja.
Sema Kalonzo.
Gachagua ndio mtu wa kwanza kusema kuongea. Alienda kwa graduation ya sijui watu wa sijui university gani, alisema kazi yenye iko ni ya mjengo. Sasa saa hii mwenye ata
Kalonzo.
Tulia. Mimi ni two term. Mimi ni mtu wa two term, lakini tusiweke akili tukisema one term, lakini njia lazima watengeneze njia kwanza, lakini wakikosa wataweka akili kwa one term, ikifika mbeleni wataanza kuleta vita.
Hiyo kitu imepangwa.